Mtazamaji wetu, ni siku nyingine tunaendelea na mapambano ya hapa na pale. Siku yangu ya leo nimeitoa kwa ajili ya kufanya kazi za jamii. Huyu ni mtoto ambaye tuliletewa wakati nikiwa niko safarini, na aliletwa na mwenyekiti wa mtaa ambaye ni wa maduka wapi kule kunaitwa
Maduka 9.
Maduka 9. Na mwenyekiti huyu alimchukua mtoto baada ya kumwona akitangatanga mtaani akiwa anatafuta pa kwenda, na alipomchukua akamuuliza mtoto umetoka wapi, ndio mtoto akamhadithia kwamba alikuwa anafanya kazi za ndani na amefanya kazi za ndani kwa huyo mama, kwa sababu niko naye hapa atatuhadithia zaidi. Na kingine ambacho kimeniumiza, huyu mtoto anaonekana kabisa ni mtoto ambaye hajafikia hata miaka 14 bado, ni mtoto wa miaka 12, kwa sababu nina experience ya kulea watoto, huyu nikimwangalia haraka haraka ni mtoto wa miaka 12. Ehe, hebu niambie unaitwa nani? Tutamwacha uso wake uonekane kwa sababu tunataka kutafuta wazazi wake. Unaitwa nani mama?
Naitwa Sara. Shikamoo.
Marahaba. Jamani Sara, tumeshasalimia tena. Maukani wao, si ndio?
Ndio.
Hebu niambie kule ulikokuwa unafanya kazi umekaa huko muda gani?
Nilikuja mwezi wa 6 nikakaa wa 7 wa 8.
Umekuja mwezi wa?
Wa 6 nikakaa wa 7 wa 8.
Wa 7 na wa 8.
Ndio.
Na kule alikuwa anakulipa mshahara wa shilingi ngapi?
35,000.
35,000.
Ndio.
Mshahara wako sasa ushauchukua?
Alikuwa anatuma nyumbani.
Anatuma nyumbani.
Ndio.
Hebu nikuulize, ulikuwa unafanya kazi gani na gani na gani na gani?
Nilikuwa nalea mtoto, naosha vyombo, nadeki ndani, afu namfulia nguo zake na za mume wake.
Unafua nguo za kwake na za mme wake.
Ndio.
Wewe unaweza kufua?
Ndio.
Jamani Sara. Na akienda kazini alikuwa anakuacha ndani na watoto?
Mtoto alikuwa anaenda shule, nilikuwa nabaki na mdogo.
Watoto alikuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Kwa hiyo wanaenda shule wote watatu, wewe unabaki na wawili, wewe unabaki na mdogo.
Nabaki na mmoja mdogo.
Mdogo ana umri gani?
Ana mwaka mmoja.
Ana mwaka mmoja.
Ndio.
Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume.
Ndio.
Wewe ulikuwa ukibaki na ule mtoto unamfanyaje sasa?
Nikikojoa nambadilisha mkojo, alafu baadaye ndo nampa uji, nampa na chakula.
Chakula gani unampa?
Ndizi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Ulikuwa unaamka saa ngapi?
Saa 11.
Saa 11. Na yeye anaamka saa ngapi?
Anaamka saa 12 anajiandaa, naenda kazini.
Anaenda na mume wake.
Mume wake anafanya huku kazi, anafanya huku ofisini kazi zake.
Na yeye anafanya wapi?
Yeye ni mwalimu.
Yeye huyo mama ni mwalimu?
Ndio.
Hivi wewe mwalimu akili yako ni timamu kweli? Hebu simama. Yaani mtoto mdogo kama huyu jamani, akufulie nguo, akulelee mtoto wako, akupikie, kweli hiyo? Ni kweli jamani? Kwa nini tumekosa maadili kabisa? Duniani tu kuna nini huku? Tumekosea wapi? Tunakwama wapi? Yaani nashindwa, nakosa maneno ya kuongea. Huyu mtoto huyu anayeonekana anatakiwa kuwa darasa la 4 huyu akupikia, alafu wewe ni mwalimu. Na kule nyumbani kwenu ni wapi?
Sipakumbuki.
Lakini ni wapi? Ni Bukoba, ni Mwanza, ni Musoma, ni wapi?
Ni Bukoba.
Kwa hiyo nyumbani kwenu sasa hivi upakumbuki.
Ndio.
Na mamako anaitwa nani?
Anaitwa Domitina.
Nani?
Domitina.
Hebu ongea kwa sauti mama, eh? Anaitwa Domitina.
Ndio.
Hebu mwambie mama kama anakuona. Kwanza ilikuwaje ukaondoka? Hebu nihadithie ilikuwaje ukaondoka.
Huyo mama alikuwa Na rafiki yake mwanaume akasema hivi, utanitafutia mtu akunilelea mtoto nikiwa naenda kazini. Sasa huyo mbaba akaja akaongea na mama akasema huyu binti yako kuna mtu Mwanza ameonekana kazi, atakuwa anamlipa mshahara 35,000. Akamwambia hivi, alafu huyu mama amenituma eti kama una mruhusu atume nauli, ndo nikatuma nauli, alafu nilienda Jumanne nikafika Jumatano, alafu ndo akaja kunichukua.
Ehe, ulivyofika alivyokuchukua ikawaje?
Alafu huyo mama ndo akaanza kunifundisha kazi za ndani.
Sasa ilikuwaje ukaondoka?
Alafu tena juzi alipotoka shuleni akasema kwa nini mtoto hujambadilisha mikojo? Akasema hivi, nilikuwa nakufungulia geti, aliniambia eti mtu akiwa anafungua geti nisikimbie kumvua mtoto, kwanza nifungue geti. Alafu baadaye ndo akaanza kusema hivi, eti mimi nimesha kuchoka, alafu tena kesho nikitoka kazini nisikukute kwenye nyumba yangu. Alafu tena sasa miaka anakuja mara moja moja, siku moja anakuja analala ofisini, alafu siku nyingine analala kwake. Alafu huyo mama akasema yani mimi nitatafuta mtu mwingine hapa, nimesha kuchoka, nikitoka kazini kesho nisikukute. Ndo nilipopika ndo nikachukua nguo zangu nikaanza kuomba, nikaenda kwa watu nikaomba pa kulala, alafu nikakuta pale wadada watatu wanauza nyanya, wakaniita wakasema wewe unaenda wapi? Akasema nilikuwa nafanya huku kazi huku Kilimahewa, huyo mama amenifukuza. Wakasema kaa hapa kwanza. Ndo akaita mwenyekiti akanileta hapo kwenye mwenyekiti mwingine wa Chamwenda maduka 9.
Wewe wakati unatoka kule kwa yule mama, ulimwacha na nani yule mtoto?
Alisema eti mtoto wake hata nikimwacha mimi asinikute na nyumba yake, asinikute kwenye nyumba yake. Ndo mtoto alikuwa amelala nikaenda.
Kwa hiyo yule alikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 6.
Saa 6.
Ndio.
Sasa yule mtoto siku hiyo alikaa na nani kule ndani?
Na alisema eti muda wowote niondoke, hata mtoto wake akimkuta peke yake hana shida.
Mtoto alikuwa ulimwacha amelala kitandani?
Ndio.
Haangukagi kitandani? Haanguki?
Ndio.
Kwa hiyo hukujua kama alirudi saa ngapi?
Ndio.
Natoka machozi kwa sababu na mimi nina binti wa kike ambaye analingana na huyu mtoto. Kama huyu mtoto amemzidi ni kidogo sana. Ambapo mwanangu bado, yani bado kabisa maskini. Leo aenda kafanya kazi za ndani. Lakini pia ni hatari kwa sababu amemgombeza kidogo, anamwambia nisikukute kwenye nyumba yangu. Haya, ameondoka, amemwacha tena yule malaika mwingine ndani. Nini kilitokea? Yule mama alirudi saa ngapi? Hebu nikuulize swali mami. Unapajua tukienda mpaka pale kwa yule mwenyekiti, unapajua kwa yule mama? Tukishafika pale ambapo mwenyekiti alikuokota pale, tunaweza ukatuonyesha geti la yule mama ndio pale, ukatuonyesha. Wewe tusiende na wewe, tukaenda wenyewe.
Kama tukienda huko tukawa tunaenda tunaangalia, naweza kupakumbuka, lakini nimeshapasahau.
Lakini tukienda mpaka kwa yule mama tunaweza kupapata.
Ndio. Lakini mimi nilikuwa nakaa ndani huku pote palikuwa na mageti, anapotoka kwenda kazini kila kitu anaacha ameninunulia. Mimi natoka huku ndani, mtoto kama akijisaidia namtawaza, afu nafanya kazi zingine, siruhusiwi kutoka nje.
Na chakula cha jioni nani alikuwa anapika?
Ni alikuwa anapika kama mume wake akija ndo anapika, akiwa hayupo sisi ndo tunapika. Alikuwa na binti mwingine anasoma darasa la 4, ndo sisi tulikuwa tunapika.
Kama huyo mume wake hajaja.
Ndio.
Na kitu kingine, kama mama anakuona, mamako ameniambia anaitwa nani?
Naitwa Domitina.
Kama Domitina na baba
Alishafariki.
alikuwa anaitwa nani?
Naitwa Elias.
Wewe umesoma mpaka darasa la ngapi?
Darasa la sita.
Toto.
Ndio. Tulipofanya mtihani wa kwenda darasa la sita, mwalimu mkuu akasema eti wanirudishe bado ni mdogo.
Ah, kwa hiyo ulirudishwa.
Ndio.
Sasa kwa nini ukuendelea na shule?
Alafu ndo nikakaa nyumbani.
Niangalie.
Alafu shangazi akasema eti niwe nakaa huku Bukoba kwake. Alafu huyo mbaba ndo akanikuta kule Bukoba.
Kwa hiyo uliacha kwenda shule kwa sababu uliambiwa wewe ni mdogo.
Ndio.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 12, eti nirudie la tano.
Wakasema urudie la tano.
Ndio.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Kama Mama Domitina nakuona unamwambiaje?
Namwambia acha nichukue kwa sababu nyumbani sipakumbuki, au anaweza akarusha namba zake, mimi namba zake nazijua, anaweza tukampigia simu akaja akachukua msaada akanirudisha nyumbani.
Wewe unajua namba za mama?
Ndio.
Utanipa?
Ndio.
Okay. Basi mtazamaji, mtoto huyu tumemwacha bila kumfunika uso kwa sababu tunatamani tuwapate ndugu zake. Na unataka kwenda shule?
Ndio. Ndio.
Wewe unataka ukiwa mkubwa uwe nani? Unataka uwe nani ukiwa mkubwa?
Niwe nesi.
Nesi.
Ndio.
Na kuandika na kusoma unajua?
Ndio.
Unajua kuandika na kusoma?
Ndio.
Kwa hiyo ulifanya mtihani wa darasa la 4?
Ndio.
Ulifanya shule gani mtihani wa darasa la 4?
Shule ya msingi Mshasha.
Wapi?
Shule ya msingi Mshasha.
Bukoba.
Ndio.
Mwalimu mkuu alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Mwalimu Tumwesige.
Nani?
Mwalimu Tumwesige.
Sasa mbona unalia? Anaitwa nani huyu? Sara. Sara.
Be.
Mbona unalia mama? Sara.
Be.
Unajua mama wa Yesu anaitwa nani?
Ndio.
Anaitwa nani?
Bikira Maria.
Bikira Maria. Sasa mbona unalia? Umekumbuka nini ambacho kinakuumiza? Sara.
Be.
Nini umekumbuka ambacho kinakuumiza?
Kwa sababu huyo mama alisema eti atanilea, atakuwa ananitunza kama mtoto wake, afu baadaye akaanza kunifukuza na nitesa.
Aliwahi kukuchapa?
Ndio. Alikuwa ananipiga na mikanda.
Na nini?
Na mikanda.
Mkanda ya nini?
Zile wanazovalia kwenye suruali.
Anakuchapa nao?
Ndio.
Huyo mtoto wake anayesoma darasa la 4 na yeye alikuwa anachapa na mkanda?
Yeye alikuwa wachapi.
Anakuchapa wewe na mkanda?
Ndio.
Unakuwa umekosa nini wakati huo anavyokuchapa na mkanda?
Eti kisa mtoto wake anamkuta na mikojo.
Wewe kwa nini ulikuwa unamwacha mtoto na mikojo? Ulikuwa huwezi alikuwa anavaa pampers?
Alikuwa anambadilisha suruali.
Anavaa nini? Mtazamaji wa makala yetu, sina la kuongea kwa kweli, huyo mtoto ameniumiza, na ninaomba kama mama yake mzazi anamuona au yoyote jirani anamuona, naomba awasiliane nasi, namba za simu hizo hapo, ili tuweze kujua mtoto huyu wazazi wake wako wapi. Mtoto ameanza kuongea ni analia mpaka tumemaliza kuongea, alafu kwa umri wake bado hajafikia kufanya kazi. Jamani, serikali yetu inapiga marufuku watoto wadogo kama hawa kufanya kazi. Na nasema hivi, siwezi kuishia hapa.
Nitahakikisha nimemtafuta huyo mama. Nawashukuru mtoto huyu, nitamtafutia shule ya muda, ataendelea kwenda shule. Wakati huo tukiwa tunaendelea kuwatafuta wazazi wake. Kama unaniangalia, naomba mnunulie sketi, mnunulie viatu, mnunulie madaftari, mnunulie shati, mnunulie begi na chochote ambacho kinahitajika kwa mtoto ili aweze kwenda shule. Si utaenda shule Mayo?
Ndio.
Wakati tunamtafuta mama uende kwenda shule, endelee kwenda shule.
Ndio.
Haya. Unawaambia nini wamama ambao wanawatesa watoto wadogo kama wewe?
Washauri wasio wanatoa watoto kuwatesa.
Na kufanyisha kazi wakiwa wadogo, si ndio?
Ndio.
Basi tunaendelea. Endelea kufuatilia kisa hiki, nitaendelea kukuletea mwanzo mpaka mwisho ambapo nitakuwa nimemkamata huyo mama. Siwezi kuiacha. Hii inaumiza, hata mimi nimeingia leba nimezaa. Kwa hiyo mtoto mwenzio huwezi kumtumikisha akiwa mdogo kama huyu. Alafu isitoshe wewe ni mwalimu, unafundisha. Ualimu wako wewe ulifundishwa kweli uje uajiri watoto kama hawa? Huko shuleni unakofundishwa si kila siku unaona watu wanapelekwa polisi kwa ajili ya kuajiri watoto kama huyu. Alafu wewe unajiita mwalimu. Nitapambana na wewe mwanzo mwisho. Mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo nikiwa na mwanangu Seba.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.